Maono yanayotembea. Ezra 10 mstari wa 4 na wa 5. Sawa? Biblia inasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende. Ndipo Ezra akaondoka akawaapisha wakuu wa makuhani na Walawi na Israeli wote, ya kwamba watafanya kama hayo maono yanavyotaka. Basi wakaapa. Kiapo kina mambo matatu: moja, uaminifu; pili, bidii; tatu, utii. Ukiapishwa, wale viongozi nitakaowaapisha leo, ukiapishwa, hayo mambo matatu ndiyo nataka utembee nayo: uaminifu, bidii pamoja na utii. Haleluya! Ehe, maono. Lakini pia kwenye maono tuna watu wanne. Mwenye maono Mungu. Mbeba maono aliyepokea kutoka kwa Mungu anaitwa mtumishi, mtendakazi, mchungaji, askofu. Vyovyote inategemeana na kundi. Mpokeaji wa maono. Alafu wasaidizi wa maono ni watu namba 2. Baada ya Mungu mwenye maono, mpokeaji wa maono, wasaidizi wa maono. Amen. Tatu, kanisa lote wanaokamilisha maono. Maono yanapotokea huwa yana watu, yana makundi mawili. Hawa ni watu watatu kwenye maono, lakini kuna makundi mawili. Kuna wauaji wa maono na kuna wakamilishaji wa maono. Wewe ni nani? Unatakiwa uwe kundi la kukamilisha maono, sio kuua maono. Maono yana watu makundi mangapi? Mawili. Kundi la kwanza, wanaoua maono, ndio huwa wanatangulia. Maono yakitokea, wapo wa kwanza wanaoyaua, wanayaua kabisa na hawayaui kwa kusema tunaua, wanayaua kwa tabia zao, kwa kukataa kuishi maono yanavyotaka. Ukishakataa kuishi maono yanavyotaka uishi, pale unaua maono, unaua. Kama maono yanakutaka ufika hapa saa 1, wewe ukafika saa 3, unaua maono. Hufai kabisa kwenda na sisi hapa. Nitakuwa mkali sana kwa sababu nimepokea nini? Maono. Nina mimba ya maono. Nitakuwa mkali sana, sitakubali kwenda na kila mtu kwenye hapa, sikubali kwenda na kila mtu kwenye hapa. Kwenye swala la maono huwa hatuendi na kila mtu. Tukigundua wewe unaua maono, tunakuweka nje, hata kama ni nani. Na ninaenda kuambia hata wakuu wangu kwamba maono ya PGFCT ni yangu, dira yetu ni hii, na asiyepata dira akupisha. Kama hatupishi, mimi nampisha. Kama hutaki kupisha, mimi nakupisha. Ni mawili tu, upishe au mimi nipishe, kwa sababu nimepokea maono. Kwa lazima niishi maono yanavyotaka, na kukamilisha maono ni kutembea maono yanavyotaka. Kuyaua maono ni kuishi unavyotaka wewe. Ukiishi unavyotaka, tayari unaua maono. Sio kwamba kuua utasema haya jamani, nayaua, nayaua kwa jina la Yesu, naua maono, naua, naua leo, naua. Utasema hivyo, utaishi unavyotaka. Baraka tu. Baraka ipo kwenye mlima wa nini? Baraka ipo. Kwa hiyo mlima wa Bwana baraka ipo. Ukiita tu mlima, ukiita tu mlima wa baraka, maana yake vingine Siwepo. Lakini mlima wa Bwana, baraka ipo, ulinzi upo, chochote kipo. Mnataka andiko ni wapi la kauli mbiu yetu tutakayotembea nayo? Lazima muelewe. Kwa hiyo tumevuka ng'ambo kwamba mlima wa baraka upo juu ya mlima wa Bwana, na nimetoa na picha, naomba muipitie. Angalia hii picha hapo hapo wengine. Mlima wa Bwana. Msome na hayo maelezo. Nimetoa picha hiyo, picha inatakiwa ibandikwe kila mahali huko, ipite huko hiyo picha. Msome na hayo maelezo.
Amina.
Yaani watoto hao.
Amina.
Muangalie na andiko hapo, mlinoti, mliandike hilo andiko.
Amina.
Mlima wa Bwana, vyote vinapatikana hapo mlimani, kileleni. Kumekucha, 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 kumekucha kwa jina la Yesu.
Subiri, subiri. Amina.
Sara mpya ana shida gani? Mlimani, kileleni, twendeni kileleni, twendeni kileleni, twendeni kileleni, vyote vinapatikana pale kileleni pale. Baraka iko pale, ulinzi uko pale, mema yako pale, magari yako pale, majumba yako pale, unataka watoto wako pale, kazi iko pale, mtaji uko pale, maombi yako pale, utoaji uko pale, huduma nzuri iko pale kile pale pale kileleni. Twende mlima Bwana, vyote vinapatikana. Nimeomba sana kuomba Mungu anipe hilo jina. Hilo ni jina la maombi. Mlima wa Bwana, baraka iko hapo. Kwa hiyo hatuitwi mlima wa baraka, tunaitwa mlima wa Bwana. Baraka tunayo, ulinzi tunao, kila kitu kipo mlimani. Utukufu uko hapo. Kuna watu wanaitwa mlima wa utukufu. Utukufu uko kwenye mlima wa Bwana. Amen. Kuna wengine wanasema mlima wa imani. Imani iko hapo hapo kwenye mlima wa Bwana. Yaani kwenye mlima wa Bwana ni vyote, mipaka iliyobeba. Twendeni mlimani. Haleluya. Kwa hiyo tutaishi maono yanayotaka tuishi. Tutaishi maono yanayotaka tuishi. Nafurahia sana hili somo. Nalifurahia sana. Hili somo ni la thamani sana kwenye maisha yangu. Angalia daftari nililobeba hili somo. Nimelijaribia kama mtoto wa darasa la sita. Nimelijaribia kama mtoto wa darasa la ngapi? La sita. Na hili somo nimeliandaa humu ndani toka 2020. Tarehe ngapi ilikuwa? Hebu soma tarehe binti yangu. Ilikuwa tarehe iko hapo tarehe. Mwaka gani? 2020. Toka 2020 daftari liko Wera kwako liko wapi? Wewe unacheza na mimi wewe. Acha kabisa, acha kabisa, acha kabisa. Usicheze na Amos. Cheza na kitu kingine. Nimelijaribia toka 2020 na miaka mingapi? 6. Miaka 5 nimeanza wa sita. Liko hapa hili hapa daftari. Na sio hili tu, yapo mengi mengine bado yako nyumbani. Nina madaftari ya hivi 28. 28 madaftari ya hivi niliyojaribia. Madaftari 28. Acheni kabisa. Kwa hiyo hiki kitu kimetokea mbali mpaka kimewafuata nyinyi. Nyinyi ni watu wa thamani sana. Nyinyi ni watu wa thamani sana. Nyinyi ni watu wa thamani sana. Kwa nje mtu anaweza akawadharau, na bahati nzuri kwa Mungu Kinachodharauliwa ndicho Mungu huwa anakitukuza. Kila kile kinachodharauliwa ndio cha Mungu. Ukiona kinapewa heshima, hicho sio cha Mungu. Kikidharauliwa, hapo ndio Mungu huwa anakupewa. Kwa hiyo twendeni Karmeli, tupande Karmeli, tupande mlimani, tupande kileleni, vyote tutavipata pale mlimani, vyote.
Amina. Vyote.
Amen. Mnataka baraka, ziko pale. Kuna watu wanasema hili kanisa letu hapa panaitwa Neema iliyo Rodani. Neema iko pale pale, yaani vyote pale, twende pale. Mlima wa Bwana huu unaitwa mlima wa Bwana, PBFCT, mlima wa Bwana.
Basi.
Maana yake vyote vinapatikana. Kitabu gani? Kitabu gani kiko hapo kwenye mlima wa Bwana? Umekiona? Mwanzo ngapi? Mstari wa ngapi?
14.
Ni mtu usome, soma Mama Lu. Soma mstari twende kuomba.
22:14.
Soma twende kuomba.
Mwanzo 22 mstari wa 14. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana inapatikana.
Pentekoste TV.
Haya, tayari. Ibrahimu alipaita mbeba maono aliyepokea kwa Yehova Yire.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo katika mlima wa Bwana inapatikana, itapatikana.
Amen.
Ibrahimu, unajua kilichotokea ni kitu gani?
Unataka kuandika na hili.
Mungu anamwambia nitolee mwanao. Sawa? Anamwambia nitolee nani? Mwanao. Alikuwa na watoto wangapi? Mmoja. Alafu Mungu anamwambia nipe huyo. Una nyumba moja tu, Mungu anakuambia nahitaji hiyo. Utatoa? Swali, utatoa?
Natoa.
Mbona mnakuwa na kigugumizi hapo tena? Utatoa? Kwani nyumba ni kitu gani? Nyumba ya Bwana ni kitu gani? Unakubali ubaki na nyumba afu umkose Bwana au mpate Bwana nyumba iondoke? Nimpate Bwana nyumba iondoke. Kwa hiyo anaambiwa nitolee mwanao. Ibrahimu akatii. Wakati amebeba Isaka, wanapanda mlimani, mlima wa Bwana, anaenda kumtoa mtoto. Akamuuliza swali gumu sana, baba, tunaenda, kuni tunazo. Mtoto alikuwa anajua ibada. Unaona, mtoto aliyelelewa anajua Mungu. Mtoto wako lazima mjue Mungu. Anamuuliza, tuna kuni, kisu tunacho, kamba tunayo, lakini mwana-kondoo yuko wapi? Kumbe ni yeye. Ibrahimu akamwambia, Bwana atajitwalia. Tukifika mlimani vyote vinapatikana pale mlimani. Bwana atajitwalia pale tena. Lile neno Isaka akalibeba, akaondoka nalo, wakaenda mpaka mlimani. Walipofika pale hawaoni chochote. Kwa mlima wa Bwana, cha kwanza unahitaji imani. Ukifika mlimani lazima upate imani kwanza. Isaka akawa na imani kwamba alichosema baba ndicho kitakachotimia. Maono huwa inatakiwa kuamini kwanza. Baba ametamka Bwana atajitwalia. Akamwambia Isaka, sasa ili Bwana ajitwalie unikubalie. Akasema, baba, mimi sina shida, unataka kufanya nini? Akasema, nataka nikufunge, nikutoe wewe. Akasema sawa, funga tu. Ana miaka 19 Isaka, miaka 10 na ngapi? 19. Akamfunga mikono, akamfunga miguu, akaunganisha miguu na mkono, alafu akambeba, akamlaza kwenye madhabahu juu, akachomoa kisu. Anamuuliza, unakubali? Anasema mimi nakubali, kwa sababu ni Bwana amenitaka nichinje. Sio kwamba walipambana, alimwambia.
Maana wengine wanasema Isaka alimkimbia mpaka Ibrahimu, wewe akaponyoka akakimbia akakata kamba. Hapana, alimwambia walipofika. Alisema, si unaona mwana kondoo hayupo wewe ndio mwana kondoo. Uko tayari? Ndio, uko tayari. Akaanza kumfunga, akamaliza, akambeba, akampeleka juu ya mawe aliyotengeneza madhabahu, ameweka na kuni, anamweka hapo juu, alafu akachomoa kisu akaweka shingoni, akasema kaza kamba mwanangu. Akasema baba, pita. Wakati anaanza kuchinja hivi, malaika akatokea mlimani pa Bwana akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, nimeiona imani yako na unavyonipenda. Sadaka huwa inaonyesha unavyompenda nani? Mungu. Piga kelele, sema amen nzuri sana.